Hebu nifungulie bwana. La sivyo.
La sivyo ili eneo usizungumze maneno ya kishujaa, ili eneo sio la mchezo kama udhani. Sawa mpuze.
Bwana, unajua mimi sitani. Hebu njoo nifungulie basi.
Nuru, unajua nimekuwa nikikuficha kuhusu maendeleo ya kampuni yangu Bongo Gold Dealers. Yaani imeteteleka kabisa, yaani inaelekea kufa kabisa. Kiukweli hapa tunapoongea, hata mshahara wa wafanyakazi wangu wa mwezi ujao sijui nitautoa wapi. Nimeona bora nikwambie ukweli ili uweze kunisaidia. Sina jinsi.
Habari. Hivi unajua wewe una fursa ya kuweza kuifanya biashara yako ikawa kubwa kuliko Amal Gold Estate?
Ni kweli, hasa nikipata kibali cha kusafirisha dhahabu nje ya nchi. Natoboa.
Kusafirisha dhahabu nje ya nchi?
Ndio.
Ah, I say, hiyo itakuwa ngumu sana.
Haiwezi kuwa ngumu. Kwa nini iwe ngumu? Hivi unajua mimi niko tayari kufanya chochote kile ili niweze kutoboa. Yeah.
Unaposema uko tayari kufanya chochote kile unamaanisha nini?
Yaani nipo tayari kufanya chochote kile. Hata ikiwezekana kuvunja sheria. Nipo tayari. Mimi niko tayari kujilipua.
Mimi nafikiri kutokana na hali ulionayo ya kuanguka, kuporomoka kwa biashara yako, mimi nadhani ungekuja na mipango mingine mikubwa zaidi ya kuweza kuboresha biashara yako. Lakini hiyo ya kuvunja sheria, ndugu yangu, hapana. Sikushauri kabisa.
Halo? Umeshafika hapo sehemu? Sawa. Ingia katika hilo geti. Aha, sawa. Mbele yako utaona kuna ngazi. Teremka hizo ngazi. Yes, ukishateremka hizo ngazi, hapo chini upande wa kulia kuna restaurant. Achana na hiyo restaurant ya kwanza, hiyo ya pili. Ewa. Angalia kushoto kwako. Yap. Sawa. Katika hao watu waliokaa hapo kuna binti amechora tattoo katika bega lake. Ina maua maua hivi. Lakini katikati ya hiyo tattoo amechora msalaba mkubwa. Ndiyo huyo huyo ninayemtaka. Take care. Naamini nimechagua jembe, hutoniangusha. Okay, sawa. Bye.
Karibuni sana Ndugu wa karibu na ndugu yetu Akida, jamaa wa karibu, marafiki wa karibu, kwa ajili ya hafla hii fupi ya ndugu yetu Akida. Katika siku hii ya leo ana jambo lake na anataka kulitamka rasmi leo mbele yetu. Naombeni tumsikilize kwa makini na tukalipokee kwa mikono miwili. Asanteni sana. Karibu sana ndugu Akida. Karibu.
Asante sana MC sema chochote. Kwa kweli nashukuru sana kuona mmekuja kwa wingi kwa kiasi hichi. Kwa kweli sikutarajia kwamba mnaweza mkafika kwa wingi huu. Ukizingatia nimetoa mwaliko kwa haraka haraka, lakini najua kwamba nina watu ambao wanaweza wakanikimbilia na nafarijika sana kwa kweli. Hata kitu nachotaka kukifanya mnazidi kunitia moyo nikifanye kwa kweli. Karibuni sana na nisiwapotezee muda, nataka niwaambie tu kwamba sote mnajua kabisa kwamba nimetumika muda mrefu sana katika ukamishina wa madini, ila sasa hivi najiona kabisa kwamba nimekuwa na ninatosha sasa. Kwa hiyo nataka niwatangazie ndugu zangu wa karibu kwamba sasa natia nia kwenye kugombania ubunge. Niwakaribishe sana sana, na kwa kweli tukitoka hapa kuna buffet kidogo imeandaliwa kule na vinywaji. Nimeona kwanza tuzungumze ya muhimu, alafu tukitoka hapo twende tukale, tupate na vinywaji, tuchangamshe akili zetu, tuendelee na furaha. Karibuni sana.
Leo ni siku kubwa sana kwetu na tuko hapa kwa lengo moja tu, kumsapoti Bwana Akida. Kama tulivyosikia, Bwana Akida ametangaza nia na sisi kama familia tuko hapa kumsapoti, kuhakikisha kwamba anafikia malengo yake, na sio tu kufikia malengo bali anashinda kwa kishindo. Bwana Akida, tuko nyuma yako. Kama tunavyojua kwenye biashara zetu tunahitaji support kubwa ya watu kama hawa, lakini pia sote tunatamani maisha mazuri, au sio? Thank you.
Napenda kusema kuwa leo ni siku ya kihistoria kwetu sote. Nimekuwa nikimfuatilia kwa muda kidogo Mr. Akida, hasa katika kuhusiana na mambo ya kisiasa. Naamini kabisa Mr. Akida anaweza akatusongesha na akatufikisha mbali. Tuna imani na wewe. Sijawahi kuwa na mashaka na Akida, namfahamu. Kwa hivyo tumuunge mkono kadiri tunavyoweza ili jimbo libaki mikononi mwetu. Asanteni sana.
Ahmad. Ahmad. Hey, vipi mbona unaondoka haraka vipi? Nini shida?
Unataka kusemaje?
Okay. Nataka nikuulize kitu. Hivi ni lini utaanza kumjali Malik? Kwa sababu hata akikupigia simu zake upokei.
Listen. Usinikumbushe kuhusu ule mpuuzi. Nimempa kila aina maisha mazuri. Matokeo yake ananivunjia heshima mbele za watu. Sitaki kusikia habari zake.
Forget about me.
Hey, hey, Amari.
Hey, please, Queen.
Nini kinaendelea hapa?
Please.
Nini kinaendelea hapa? Tuondoke.
Come on.
Tuondoke!
Mbona naona kama Zuri anachelewa? Why?
Amari, sinaongea na wewe. Kwa hiyo umenileta kwenye event ili uje kunidhalilisha na malaya wako, si ndio?
What?
Why don't you move on, Amari? Umalaya tu.
First of all, sikutarajia kama nitakutana naye. Second, no, sio malaya. She is the mother of my son. We were just talking about.
I don't care.
Mimi Nuru nilishaachana naye na ndio maana nimekuoa wewe. I don't see the problem here.
Liar. Liar, liar, liar. Zena. Zongo.
Boss.
Zuri hajafika mpaka sasa hivi.
Kusema ukweli madam, mi nimejitahidi kukaza mpaka sasa hivi niwasubiri mrudi. Sijamuona, labda mmemwacha kwenye magari huko.
Okay.
Ene. Sawa. Nafikiri acha awe huru kidogo. Yawezekana amebaki kuenjoy na wenzake, unajua tena mambo ya party.
Huu sio muda wa kuenjoy na rafiki zake. Alitakiwa kuwa nyumbani muda huu.
Basi tuingie ndani, atarudi tu.
Wewe endelea kumdekeza. Akiharibika nisilaumiwe kwa lolote.
You know, sometimes I don't really get it. It's like unamchukia mtoto wa kumzaa mwenyewe. The way unavyomtreat. She's grown up now. Just go easy on her. Atakuelewa tu.
Don't start, Mr. Amari. Mimi ni mama yake. Nimembeba tumboni mwangu miezi 9. So katika hii dunia hakuna mtu anayeweza kumpenda kuliko mimi.
I know that.
You don't know. You don't know how it feels to be a woman, to be vulnerable in a man's world. By the way, how can you preach to me ikiwa hata wewe hauna uhusiano mzuri na your son?
Yeah, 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 yeah. Na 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 na. Ya la la la.
Wow.
Mapenzi tena moyoni hakuna. My baby boy. Na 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 na. I'm gonna crazy. La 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 la. Mapenzi tena moyoni hakuna.
Mapenzi moyoni. La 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 li. La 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 li.
Uko vizuri, uko vizuri mwanangu. Safi sana. Kweli tena, njoo njoo uangalie. Njoo uone kwa naimba.
Sasa ngoja tena nisi. Sasa hii mbona nikodi hivi ndo nikodi vizuri.
Okay.
Lakini hata ile mpya utaiona kia.
Binti, vipi? Mbona uko hapa?
Sina mahali pa kwenda.
Jamani, maskini, pole. Mi nataka nikusaidie sasa.
Sawa, nitashukuru sana mama.
Sasa mimi kuna kitu nachukua hapo, nisubiri hapo kwenye gari eh? Bye.
Zuri hajarudi mpaka saizi. Sio kawaida yake.
Anyway, ngoja niwapigie marafiki zake Sasha na Kiki kama yuko nao tuweze kujua.
Hello. Nani mwenzangu?
Mimi ni naitwa Amari, babake na Zuri.
Shikamoo baba.
Marahaba. Uko naye?
Hapana, sipo naye. Nilimwacha jana kwenye event na mimi nikawahi kuondoka. Ila nilimwacha na Kiki, maybe atakuwa anajua.
Okay, asante.
Okay.
Vipi?
Hawako naye.
God.
Ngoja nimpigie Kiki. Huyu niliongea naye ni rafiki yake Sasha, nafikiri unamjua.
Yeah.
Cheki Kiki. She doesn't pick my call.
Amari, tuondoke.
Tunaenda wapi sasa?
Popote pale tutajua mbele kwa mbele. Every minute tunayopoteza hapa, my daughter atakuwa hatarini. Just let's go.
Kukiwa na taarifa zozote mtupigie simu, okay?
Sawa. Haina shida tajiri. Tuondoke. Amechanganyikiwa yule jina watoto anauma uchungu wewe.
Hello? Yes, teacher, how are you? I'm fine. Sorry. Nimepiga simu kuuliza kama Zuri amefika chuoni kwa sababu hajarudi nyumbani tangu jana usiku na simu yake haipatikani. What? No. Okay. Sawa, nitajaribu kuongea na rafiki zake. But please, sir, kama Zuri ata show up anytime, just let me know. Okay? Okay, thank you. Amari, my daughter.
Come on. Come on, stop crying.
Yuko wapi binti yangu?
Atapatikana. Atapatikana. Just relax, darling, okay?
Nifanye nini? Nimepiga simu kila sehemu, nimepigia kila mtu ninayemjua.
Don't worry, atapatikana tu. Atapatikana. Don't worry. Just relax, okay? Relax. Just relax. I think I have to call. Thank you, asante. Kunywa juice. Jitahidi kunywa juice kidogo. Okay? Kamishna, tumepiga simu kuwapigia watu wote ambao wanatuzunguka kuhusu binti yetu. Mpaka sasa hivi hatuna taarifa zozote za binti yetu alipo. No, Kamishna, unajaribu kuniambia nini? Nini kazi ya polisi sasa? Natoa 24 hours binti yangu awe amepatikana. Either tuambie tumfuate alipo ama aje nyumbani, aletwe nyumbani. Not otherwise. Upelelezi for how long? Jana tu mpaka leo umeshindwa kufanya chochote, yani mtoto arudi nyumbani.
Anasemaje?
Uchunguzi unaendelea.
Shit.
Kunywa juice darling, jitahidi kunywa kidogo, jitahidi please.
Amari, stop it.